Will be going na wataanza kuwagotea wale watu, wawakumbusha kwa gavana aliwasamehe madeni ya miaka kadhaa, lakini haiwezekani ya kwa tuanze kupile up madeni mengine on top and on top on top, itakuwa sasa hatuendeshi tena serikali. Narejelea tena, wale ambao kwamba walikuwa ni wa single business permit, tumesamehe zile interest na penalties. Waliolipa ni wengi, wale ambao kwamba hawakuweza kucomply ni wachache. In fact, it is way, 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 way less. Lakini pia sio sawa, hususan ikiwa tumeweza kuzipunguza zile bei. Sio sawa jirani yako awe ameweza kucomply na wewe usicomply. Na ndio nikasema ya kwa watu wasiumie zaidi, kwa sababu kisheria riba yake ni 3% on a monthly basis and it is compounding. Kwa hivyo ukipiga zile hesabu mtu ataenda paying karibu mara mbili mara tatu. Hatutaki hiyo riba, hatutaki hizo penalties. Just pay the principal amount so that account yako iwe clear na uwe umefanya usawa kama mwenzako alivyofanya usawa. Na hii itaendelea kwa uzuri, mutakumbushwa kwa simu, kwa text, lakini ikifika Januari tarehe 30, the enforcement will have to start. Otherwise itakuwa sio sawa hata kwa ule mwenzako ambaye ni jirani na ambaye mmeweza kufanya hii shughuli. Tatu, pili rather, nimezungumzia kuhusiana na the market. I waived all previous debts wakati wa COVID. We gazetted them. And this was in millions and millions and millions. But it is going to be very unfair ya kuwa mwenzako analipa ya sasa na wewe umeamua hutaki kulipa. So there'll be a rapid response team and all these people will be identified. Nataka tena kuwajulisha tena. Staff, do you have your identification? There's the wale ambao wataingia wana identification yao. When you get that identification, all you have to do is scan that identification. Ukiscan kwa simu yako, it gives us a notification nani alikuja kwako, na muhimu zaidi utaweza kuconfirm kama huyo jamaa kweli alitumwa kwako ama ni mwongo. Tumeelewana nadhani mpaka hapo.